Wana Paramount Pictures wanakuletea na ni kwa style moja kabambe tena zaidi, na kisha timu basi tunakuingilia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema The Perfect Weapon. Perfect Weapon ndilo title kamera la horror cinema, ikiwa hapa bishi ni Jeff Speakman. Jeff Speakman ndiye jamaa aliyestari kwenye horror cinema. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumbuka picha ni The Perfect Weapon, mambo zamani lakini mkono wa Bwana. Mako utakuja kumpata kwenye horror cinema Mako. Ala, James Hong kwenye horror cinema shasha. Mariska Hargitay utakuja kumpata kwenye horror cinema. Mariska Hargitay angekuwa pali kama hapa angekuwa anaitwa Mariska Hargitay. Dante Basco utakuja kumpata pia kwenye horror cinema. Bia Star Seth Sakai, Seth Sakai kwa jina Master Ro. Na huku mtazamaji, tukiandamana na introduction na story kama hiyo, Gary Hiroyuki Tagawa, ala Gary Hiroyuki Tagawa katibisha magaidi hatari kubwa ikiwemo Profesa Tur Tanaka. Tukiandamana basi na introduction na story kama hiyo, tunakuja kumpata jamaa wetu Jeff Speakman. Ala, Jeff Speakman anakuandalia hapa barishika basi mazoezi ya Kempo, anatumiaga technique namba basi inajulikana kama vile Kempo. Ala, anakuandalia basi mazoezi stara kama hiyo jamaa wetu Jeff Speakman. Huko bishi mtazamaji na kufahamisha anatumia technique kwa jina Kempo. Ala, usione ati kama ana daradara hewa, hapana, hii ni mazoezi. Waina Wamana akatibisha watu waliweza kuhusika kwenye horror cinema, ikiwa hapa bishi ni kwa star moja kabambe tena zaidi. Ala, kijana mwetu Jeff Speakman anakuandaribishi mazoezi star kama hiyo huku bishi tukiandamana na introduction ya sinema Russell Carpenter. Ala, Russell Carpenter utakuja kumpishi kupata kwenye horror cinema Rafa Winter akawa executive producer. Ala, David C. Wilson akawa mwandishi kwenye horror cinema, ikiwa yote mtazamaji na kufahamisha bado ni kwenye rutizama introduction. Kijana mwetu Jeff Speakman ni jamaa ambaye hapa bila shaka basi anaporeaga kivyake mwanzo, hatakagi story mingi za binadamu mwanzo, kila wakati huwaga anakosana na binadamu na ni virahisi sana kwake kuua binadamu mwanzo, ametrain Kempo. Kwa hivyo ana prefer kukaa peke yake, lakini kuna rafiki yake wa kiti cha kwanza mzee fulani kwa jina la Kim. Kim mwenyewe ndiye huyu. Kwa hivyo jamaa wetu Jeff Speakman akaamua kumpigia mawasiliano. Kumbe naye Kim ni Mkorea but anakuaga na duka lake hapo upande wa United States of America. Na kuna kikosi fulani cha kimagaidi mtazamaji kuchomoka huko upande wa Korea kinataka kuficha madawa zao za kulevya kwa duka lake huyu basi Kim.
Hey, Kim.
Hey, Kim, Vavarai, mambo namna gani? Eh? Mambo namna gani? Na hapa kuna gaidi. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kim wanabishana hapa barashika basi na yule gaidi shisha. Mwanzo gaidi anataka kuweka madawa zake za kulevya ala zenyewe hizi.
Full of our
Kwa hivyo alikata simu, cheki. Alikata simu stara kama hiyo. Jamaa wetu akajua ni kubaya. Jamaa wetu akajua ni kubaya, manake Kim ni rafiki yake hapa barashika basi wa kitu cha kwanza, lakini wamekaa muda mrefu sana tangu waweze kuonana.
with us.
Kisha Kim akafahamishwa na wana magaidi, lazima ufanye kazi na sisi, utake usitake.
See it.
Sasa mtazamaji, hichi ni kikosi cha kimagaidi. Magaidi na mabasi ni Makoreana na wanafanya uraguzi wa madawa za kulevya hapa United States of America. Ala, kwa hivyo wakati jamaa wetu Jeff Speakman alisikia Kim yuko taabani, aliamua kwenda kumsalimia. Mwanzo ni miaka mingi tangu waweze kuonana. Jeff Speakman wakiwa hapa bishi na kale kama kwa jina la Kim. Zaidi wakati na kuingilia stara kama hiyo, anakumbuka mengi na basi Kim aliweza kufanya. Mwanzo anakumbuka yeye akiwa kijana mdogo, walikuwaga wanaishi na brother yake kwa jina Adam na babake, na wakati huu babake alikuwaga mwanapolisi. Licha na kuwa alikuwaga mwanapolisi, alikuwaga rafiki wa kiti cha kwanza wake Kim. Mwanzo walikuwaga kwa kikosi cha wana Navy SEAL pamoja, Kim Na babake jamaa wetu Jeff Speakman walikuwaga kwenye kikosi cha wana Navy Seal.
To remember, Elaine.
Sasa enyewe wakati mmoja babake Jeff Speakman alikuja akamuita Kim. Akamwambia Kim, huyu Jeff Speakman ni kipia miaka 12 na siku hizi anakatia mpaka tososo. Huh? Amekosa tabia, yani amekosa adabu sana. Tutamfanyia kitu gani?
Christ, Kim, it's not like I don't love him anymore.
Tutamfanyia kitu gani? Manake amekosa adabu, anafanya vitu na ambazo hapa bado basi hazifai kufanyiwa na mtoto mdogo. Kwa hivyo sasa Kim akadai badala basi ya kumpunish huyu Jeff Speakman, mimi naweza nikampeleka kwa master fulani, master ambaye huwaga anafunza Kempo, na huenda basi akifunzwa Kempo ataweza kupata discipline.
Old school. 2,000 years old.
Kwa hivyo akamchukua jamaa wetu Jeff Speakman akamleta hadi kwa territory zake Master Ro. Master Ro anakuwaga hapa bishi na shule ya kufunza Kempo. Unaona? Anakuwaga basi na shule ya kufunza Kempo. Sasa kipi kufika kikashindwa. Gathuri gaka gatari njuĩrĩ rĩ. We kamuinamia. Ine gathuri kwenda. Toa heshima, wacha upuzi. Haya. Mafunzo ya kwanza kugongwa tumbo. Inda, inda, inda. Lakini yeye kugongwa kai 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 kai. Kwani huyo mtu ako na chuma kwa mkono? Kwa nini? Ako na tumbo gumu sana, yani ako na mkono gumu sana. Hapa kuna kamanzi fulani kwenye Jennifer. Jennifer ni moja miongoni mwa watu na basi wanajifunza Kempo. Unaona? Wanajifunza Kempo ala zenyewe hizi. Hakika ile tukaukani igire. Lakini sawa sawa tu, sawa sawa. Sasa hii yote jamaa wetu Jeff Speakman anakumbuka baada ya kuweza kujiunga hapa bila shaka basi na ile shule la Kempo, aliweza kufunzwa na zaidi, akatengeneza urafiki na kamanzi fulani kwa jina Jennifer.
Is a combination of ancient fighting.
Kwa hivyo siku nenda siku rudi hapa bila shaka basi jamaa wetu Jeff Speakman akaenda bishi kukuandalia mazoezi ya style kama hiyo, huku ana trainer style kwa jina la Kempo. Ala,
Every move creates a specific reaction.
ikiwa hapa bishi ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu anaendelea kutraina star kama hiyo. Sasa mwanzo alitamani sana kuogopewa. Kama kuna kitu ambayo anapenda ni kuogopewa huyo jamaa wetu Jeff Speakman. Na unaona wakati huo alikuwa kijana mdogo, leo hii kugongwa bas amekausha. Unaona? Ikiwa na maana bado anaendelea basi kuingiza ile Kempo, anaendelea kuingiza ile Kempo. Ikawa ni mwaka nenda mwaka rudi, bado jamaa wetu Jeff Speakman ameshaanza kuwa basi kijana mkubwa. Cheki, unaona? Ashakuwa kijana mbigi shasha. Why? Akaendelea kubadilisha belt, akapatiwa green belt, brown belt. He, ukifikisha sasa mtazamaji brown belt, pengine upatiwe sasa black belt, kuonyeshana kwamba na kwetu wewe umegeuka na ukakuja kuwa hatari kubwa. Kwa hivyo wakati namba babasi iliyoweza kuonekana kwa maana kwa jamaa wetu Jeff Speakman amefikisha ujuzi wa kupatiwa the black belt, Master Ro aliweza kumuita akamfahamisha, enyewe sasa umeshakuwa kijana mkubwa na this time round already tayari umeweza kupata ujuzi wa kutosha wa kupatiwa the black belt. Na mtazamaji, ukisikia mtu ako na black belt unajua huyo jamaa abana machizo. Unaona? Unajua huyo gadhe abana machizo. Kwa hivyo Master Ro aliweza kumpatia ile black belt. Unaona? Ikiwa na maana hapa barashika basi yeye jamani hatari kubwa. Na kisha hatimaye akaweza kupatiwa pete kama hiyo na akafahamishwa sasa tumesha kufunza kile kitu na ambacho tulihitaji kukufunza. Chenye na ambacho unahitaji sasa kujua ni namna ya kucontrol the Kempo Technique. Venye namba basi utaweza kucontrol ile Kempo Technique. Hii yote jamaa wetu Jeff Speakman anakumbuka. Na mtazamaji kumbuka wakati huu wote yuelekea pahali na ambapo Kima anapoleaga. Akaendelea kukumbuka baada ya kuchomoka pale kwa tempo venye namba basi aliendelea kufanya mazoezi. Cheki. Santa wewe wakiwa na kijana yake, yani brother yake mdogo kwa jina Adam. Adam ni kakijana kazuri, kakijana kadogo. Kumbe hapa kuna ile American football. We ipi kaeni nje uwanja kehenewe haya ate kijana mdogo unaniita kipi? Hey, goja atiriri kai kanini kakanyumani. Mimi kijana mdogo nimesema mukae kando ya uwanja tutigothie. Haya Vavarai mundu ndumuhure na niguo ĩ mũru. Kamwambia hapana. We so unataka kumaanisha nini?
Kick your ass.
Yeah, he can kick your ass. Haya, okai moigue ati hena kipi kĩngĩhũra inei jamaa ici. Bas. We Vavarai. Sitaki kukuua. Haya.
Igua ati njũragwo niĩ ndingĩũragwo nĩ oe karia. Aya, unanitusi. Patwa moja. Ah, basha. Jeff Speakman akakasirika. Yaani brother, inaweza tandikwa hivyo vyote na venye unakuwaga mubaya. Eh? Si uonyeshe wewe ni kusema kitu gani? Sasa hapa Jeff Speakman alikasirika. Makosa. Ai. Aisha. Walala yaye. Kisha makosa. Huyo jamaa aligongwa teke tatu, mtazamaji, akakufa. Gai. Aligongwa mateke tatu akakufa. Sasa watu wote walikuja, we ado kai. Kufika hapa jamaa already tayari amekufa. Gai, ni akua tumutware moshari.
Call an ambulance!
Iteni ambulance, huyu jamaa apelekwe moshari juu amekufa. Unaona? Ngai kade ni ndamiuragire no ndiendaga. Ni venye sikuwa nataka manzi, ni hasira na unasikiaga mtazamaji, hasira ni hasara. Kwa hivyo babake wakati aliweza kupata ripoti na unaona mtazamaji, babake ni polisi. Yaani sasa unataka kuniambia mimi nitaenda kuambia wakubwa wangu namna gani ati mtoto wangu ameua? Ili hali basi mtoto wangu anafaa kuwa na adabu. Kwa hivyo nilimwambia, you know what? I want you out of my house.
I want you out of my house.
Yeah. Daddy, unaweza nifukuza? Eh? Mimi siwezi nikakaa na muuaji. Mimi nafanya kazi juu chini. Nihakikishe kwamba na kwetu watu ambao wanavuja sheria already tayari basi wameweza kukamatwa. Wewe na wewe kazi yako ni kuvuja sheria. Sitaki brother mdogo akuje kuwa mtu kama wewe. Kwa hivyo tafadhali toka naenda.
House, and I want you away from Adam. Do you understand?
Ukae mbali sana na Adam, rehali basi kuona Adam ni brother yako. Nataka ukae mbali sana na yeye. Mwanzo utakuja kumfunza tabia baya. Kwa hivyo Jeff Speakman akafukuzagwa. Unaona? Akafukuzwa kwa manyumbani, manake hapa barashika basi babake alidai hawezi akaendelea kupolia na mtu na ambaye ni muuaji. Wakati na ambapo aliweza kufukuzwa, aliweza kuingia kwa territory zake Master Ru na akaweza kumfahamisha Master Ru kwamba na kweti ameweza kufukuzwa. Akafahamishwa, sikiza.
Cannot act. It can only react, respond. The tiger is strong and fearless.
Akafahamishwa kuna tofauti ya tiger. Tiger inapenda sana kuvamia. Akafahamishwa sasa, tazama. Tiger inapenda sana kuvamia. Kila wakati tiger inajua kuua na kuharibu. Huwaga haiwezi, yani huwaga haiwezi kuthink twice. Ikisema ni kuua ni kuua. Lakini kuna tofauti ya tiger na the dragon. Unaona? Tiger huwaga inavamia star kama hiyo. Hiyo ni tiger.
This is the dragon.
Lakini dragon inavamiaga star kama hiyo. Lakini all the time dragon inakuwaga na second thought. Unaona? Inakuwaga na option B wakati wowote. Kwa hivyo akafahamishwa sasa. Kwa ufupi, nataka uweze kucontrol, uweze kujifunza kucontrol hasira zako. Mwanzo umefunzwa kempo, na ukijua kempo huenda hapa barashika basi ukikosana na kila mtu utakuwaga unamwangamiza. Kwa hivyo nenda ukacontrol hasira zako.
You do.
I know. Then I will have learned the dragon.
Master alimfahamisha vizuri sana, ukitaka kupolia vizuri na binadamu nenda basi uweze kucontrol hasira zako. Sasa Kim alikuja kumbembeleza akamwambia, hapana Kim, nishafukuzwa, babangu amesema hataki kuniona, hataki kuniona karibu na bradhangu, na juu ya hivyo hataki hata kuniona pale na ambapo mimi napoleaga. Kwa hivyo nimefukuzwa and there is nothing I can do about it. Lazima basi niweze kuchomoka.
I'm sorry.
Pole Kim, wewe ni rafiki yangu but najua nimekudisappoint, but sawa sawa tu. Usijali. Takuwa nakuja kuwatembelea, but for now I gotta go. Lazima niweze kuchomoka. Mwanzo babangu already tayari basi umeweza kunifukuza. Haya, hivi ndivyo basi jamaa wetu Jeff Speakman, Jeff Speakmondo. Hivyo ndivyo basi aliweza kutoroka kwa, yani aliweza kuchomoka kwao na kisha basi akaenda kuanza maisha kivyake. La, na this time round ameamua hapa bila shaka basi kwenda kumtazama Kima. Manake Kima dogo brother, mpenzi mtazamaji, ni rafiki yake jamaa wetu Jeff Speakman wa kiti cha kwanza zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja aliweza kukuingilia hadi kwa mitaa za hapo upande wa Florida. La, vitu yani soko inaendelea basi kama kawaida, alalayaye. Biashara zinaendelea kama kawaida. Zaidi hapa si upande wa Florida, hapa ni upande wa Korea Town. Huu mtaa unajulikana kama vile Korea Town. Mwanzo watu wengi na ambao wanaplay hapa ni Makoreana. Wengi na ambao wanaplay ala zenye hizi ni Makoreana. Kumbe kile Kile kikosi mtazamaji cha magaidi kilikuingilia kwa territory zake Kim. Na kumbuka Kim amekataa kuweka madawa za kulevya za hawa magaidi. Kwa hivyo waliamua kuharibu kila kitu. Cheki. Rrrr, makosa. Wakaanza kuharibu burungo zake Kim. Oye yai. Na Kim ako na kijana fulani kwa jina Jimmy Ho. Kuna kiboys fulani kwa jina Jimmy Ho. Ni rafiki yake Kim. Ha? Unakataa kusaidia. Lakini kidogo hivi. Jeff Speakman akakuingaria basha. Atiriri niki kirathi na mbere guku? Akapata wale magaidi basha. Rrr, oka na akaona jamaa kona tattoo ya spider. Lakini unaletea nani? Rrr, rusha taka inda kai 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 uragotha iteke riakwa. We Rrr, anaitwa Jeff Speakman. Huyu sasa mtazamaji ni waya ya umeme. Rrr, toa bunduki unatolea nani bunduki ya ise? We nini inaendelea hapa? Rrr, kabla hajaelezewa akavamiwa maskini wa Mungu Jeff Speakman. We! Sasa gaidi alifanya makosa. Unanitengenezea viboko. Eh? Nakuuliza unanitengenezea viboko kijana, nauliza unanitengenezea viboko. Ugathondeke iboko, unatengeneza viboko I say. Kaiye, urahura mundu atia tena thiri waku? Kwa nini unanitandika kama niko na deni yako? Kwa nini mnavamia duka ya rafiki yangu? Huyu Kim ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Niki kirathi na imundu ici nicimenyerete. Sasa magaidi waliona, ai, huyu jamaa ni mubaya. Huku Jimmy Ho akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, tafadhali Vavarai, you are a dead meat.
Jimmy.
We Jimmy, huyu ni rafiki yangu. Mratoe waku kayariaga bara. Huyu jamaa kwani anakulaga vita bana? We Kim, namna gani? Akafahamisha hawa ni magaidi. Magaidi na mabasi wanataka niwawekee madawa za kulevya. Na mimi nimekataa kufanya biashara na vikosi vyovyote vya kimagaidi. Licha na kuwa wale mtazamaji wale magaidi ni Makoreana kama huyu jamaa wetu Kim, Kim amekataa kusaidiana na wao kwa biashara zao za ulaguzi wa madawa za kulevya.
Korean
Haya, kwa hivyo basi jamaa wetu alikuja kujaribu kutengeneza pahali na ambapo kuliweza kuharibika. Kumbuka vioo ziliweza kuvunja vunjwa na wale majangili.
citizens, open businesses like mine.
Akamfahamisha Makoreana huwaga wanatoka upande wa Korea kisha wanakuja wanafungua biashara zao hapo upande wa United States of America, zaidi kwa huu mtaa wa Korea Town. Huu mtaa mtazamaji unajulikana kama vile Korea Town. La, na kamuuliza jamaa wetu Jeff Speakman, manze imekuwaje ni miaka mingi tangu masi tuweze kuonana, itakuwaje bana? Lakini Jeff akamwambia manze ni kuhasu tu na maisha mwanzo. Life ni ngumu, lazima manze kila mtu aweze. We tafadhali usikae hapa. Usianze kuniambia ati maisha ni gumu ati nikukubali ukae hapa. Ukikaa hapa magaidi watadhania nimekukoboa ukiwa kama bodyguard. Na watakuja hapa kuleta noma.
I'll go and talk to them.
But kesho nitajaribu venye ambavyo nitabonga na wao. Nione kama wataacha hii, yani huu ugomvi na ambao wako nao. Nione kama wataweza kuachana hapa bila shaka basi na ugomvi na ambao niko nao. Huku anaulizwa na Kim, Vavarai, Ulihepeaga wapi yani uliendaga wapi mwanzo? Ni miaka mingi sana imeweza kupita tangu siku na baba tuliweza kuonana.
Everything will...
Vavarai umepotea wewe, na wewe ulifukuzwa na baba yako ukaenda Chakikuelia. Kama mwambie ndio hiyo, ukifukuzwa umefukuzwa. There is nothing you can do about it. Ebu sasa mtazamaji, tuchomoke arrows hizo tukuingie kwa territory za magaidi. Na kumbuka kuna magaidi na ambao walitumwa wakafail. Sasa kulichomoka jitu, cheki, kulichomoka jitu kwa jina Professor Turtanaka. Ah, makosha. Walele yaye Professor Turtanaka. Alafu akatoa maua, na akitoa maua lazima aue mtu. Cheki. Rrr. Sasa gaidi mwenye alikuwa in charge kuona maua imetolewa akaamua kutoroka. Lakini kuna kutoroka alikamatwa. One touch karash. Professor Turtanaka jitu shasha. Wa hili huyu sasa mtazamaji ni masenari na bodyguard wa mdozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Unaona huyu ndiye personal bodyguard wa mdozi wa hichi kikosi cha kimajangli. Ai alalaya ye. Na wakati na ambapo Profesa Turtanaka aliona magaidi wameshindwa kumtambaliza huyu mzee kwa jina Kim, mwanzo wanataka kumtambaliza kisha hatimaye sasa wachukue hii duka yake waifanyie biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Kwa hivyo Profesa Turtanaka akadai yeye mwenyewe atajileta. Haya, na jamaa wetu Jeff Speakman alikuja akapatiwa kahawa, na hapa kuna kihe fulani kwa jina Jimmy Ho.
Yo.
Jimmy Ho anakuwa rafiki yake Kim.
Maze huu jamaa amekuja huku kwetu. Ni arutete murangano, ni arutete cia maitho.
Lost it.
Kaambiwa hapana, huyu ni rafiki yangu, yani hauhitaji kumuitisha za macho. Giki kiranjitia cia murangano nakio ni gĩaku. Akaambiwa huyu kibii tunakaaga na yeye, lakini ni kibii mzuri sana. Yeye anakuwa hapa barishikavasi jamaa ambaye ana haso, anajua kuhaso na kadhalika. Haya, ni rafiki yake huyu mudhee kwa jina la Kima.
Want any more?
Haya, kumbuka mtazamaji, ni marafiki tangu wakati jamaa wetu alikuwa kijana mdogo, wamekuwa marafiki basi na huyo mudhee kwa jina la Kima. Lakini Kima alimwambia, "Oe."
See you in the morning.
And why don't you get some rest?
Kima alimfahamisha, mimi nimechoka, kwa hivyo nataka kwenda kupumzika, na akamwambia jamaa wetu Jeff Speakman, it's never late to come home.
Jeff. Yeah. It's never too late to come home.
Ya, kwa ufupi mtazamaji, na maana aende basi akasalimie babake mwanzo. Tangu siku ambayo aliweza kufukuzwa na babake hajawahi onana na babake. Juu ya hivyo hawajawahi hata patana na yule brother yake kwa jina Adama. Haya, nyakati za usiku usiku, jamaa wetu Jeff Speakman aliamua kuchapa maraudi huku mtaani. Unaona, alichomoka kama kuchapa chapa maraudi huku mtaani shasha. Na nyakati ni za usiku usiku, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ala, jamaa wetu alikuingilia zaidi pahali na ambapo aliweza kufunza kwa Kempo. Akamtazama yule manza kwa jina Jennifer, akaona bado Jennifer anafanyaga kwa hili tempo, you know, anafanyaga basi kwa hii jima. Na Master Row wakiwa na Jennifer wakamuona kijana wetu no jabale yore ireko, lakini nyumbani kwake Kim, Professor Turtanaka Makusha, Professor Turtanaka akakwengoria shasha wa aish makosa tena makosa makubwa. Mwanzo sasa Kim akiwa mapolista kama hiyo alistukia Profesa Turtanaka akachomoa maua, ikiwa na maana amekuja kuua. Akatoa maua, hili ni jitu kai cheki mtazamaji venye kinatoshana gai uria naona uria niĩ ndĩ kanini ndukahutie uria. Lakini maskini wa Mungu Kim alitambalizwa na Profesa Turtanaka akachomoka. Sasa wakati jamaa wetu Jeff Speakman anafuata, akaona hapa barashika basi kumeweza kupasuriwa, kwa hivyo akajua ni kubaya. Fasta fasta mpaka pale na ambapo Kim alipo, lakini kufika alipata ni too late. Mwanzo Kim ametambarizwa.
No.
Kim ametambalizwa na jamaa wetu akasikia hapa barashika basi dinga limeguruma. Bas, aliamua kufuata shasha. Lakini unafuata, unafuata, unafuata nani? Huyu ni Profesa Turtanaka. Huyu ni Profesa Turtanaka. Lakini jamaa wetu Jeff Speakman akona machungu sasa. Unawezaje ukaangamiza brother? Unawezaje ukaangamiza beshte yangu na kisha tima sasa unataka kuhepa? Ah, never ever. Never. Ah, never ever. Uangamiza rafiki yangu na sasa unataka kuhepa ise. Ai, never. Alifuata, lakini kumbuka mtazamaji, hili ni dinga. Unaona? Hii ni dinga. Kwa hivyo Profesa Turtanaka aliishia, yani alihepa. But all in all, Kim rafiki ya jamaa wetu ni kuisha maneno. Sasa wote wakati kuna machungu hivyo, huko mtaani kuna kuwaga na selection ya maboys. We, huh? Niĩ njĩtagwo Kamuge na tũkoragwo twĩ mĩici tũrenda mbeca. Haya, Kamuge kwenda kutoka we, mimi naitagwa Gitavia. Gitavia mdomo mrefu. Nataka pesa. Okay, mnataka pesa? Hii ndio mnataka? Eh? Ni pesa mnataka? Rafiki yangu amekufa na mnakuja hapa mnaniambia mnataka pesa. Magaidi waligongwa. Shalala, mnataka pesa, mnataka pesa za nani? Pesa za nani? Guy. Hiyo ni kujigeuza, umejigeuza na sisi wote tuko chini. Wa, Jeff Speakman bana, abana machezo, alikabiliana na wale magaidi na akawaona kando na kisha timu basi akachomoka. Hebu tukuje kumpata mwanapolisi fulani kwa jina Adama. Kumbuka mtazamaji, brother yake Jeff Speakman, yule kijana mdogo tuliweza kuona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ndiye huyu sasa ameshakuwa kijana mkubwa na already tayari basi ameweza kujiunga na kikosi cha wanapolisi, huyo kijana wetu Adama. Kwa hivyo wakati uliweza kupata habari kwamba na kuti kuna mother fulani kwa jina la Kima, na Kim ni mwanabiashara na babasi anajulikana kote hapa upande wa
We've seen it before. It's always connected to the Hiropon network.
Hapo upande wa Korea, Korea Town. Mr. Kim alikuwa anajulikana sana. Kwa hivyo wanapolisi waliweza kuingilia na kisha timu basi wakaanza kufanya uchunguzi wao. Huku Adam anauliza huyu mwanapolisi, kwani itakuwaje ameuawa na akina nani? Akafahamishwa hawa ni wale waraguzi wa madawa za kulevya na ambao wanaongozwa na jitu kwa jina Yanga. Kuna kiongozi wa madawa za kulevya ama kinara wa wauzaji wa madawa za kulevya mzee fulani kwa jina Yanga, na ndiye basi kiongozi wa hichi kikosi cha kimagaidi.
Got Sanders. What?
Kidogo hivi aliona brother yake Guy Jeff.
Chip?
Atirere modo miaka 10 hata sijai kuona, hata ni miaka zaidi ya 20, wacha 10 vivare hatujaionana. Avaya. Sasa enyewe wakati jamaa wetu Jeff Speakman alipata habari kwamba na kweti Adam ameshajiunga na kikosi cha wanapolisi, waliweza kusaidiana, kisha hatimaye sasa jamaa wetu anataka kitu moja tu, anataka kujua ni nani aliua rafiki yake.
Yeah.
Anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo alikuwa anataka kumuuliza Adam, Vavara, hii miaka mingi imepita bana, imekuwa namna gani? Soguo. Lusoso itokera ku. Vavara, nyanyangu amekuja hapa, kamwambia sikiza, rafiki yangu amekufa na sasa kitu namba basi nataka kujua ni nani na ambaye amemuua. Wewe ujue serikali iko hapa na serikali iko imara. Serikali iko na mkono mrefu. Walioua rafiki yako tutawatafuta. Na unafanya nini saa hizi? Haya. Vavara, ujue mimi sasa nishakuwa polisi, si ile wakati wa zamani ulikuwa unanitandika. Chunga sana, mimi nishajiunga na wanapolisi, kwa hivyo uchunge sana. Haya, sawa sawa. Jeff Speakman anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza rafiki yake. Kwa hivyo moja kwa moja alikuingilia kwa jima pahali na ambapo inaaminika hawa Makoreana wanakuja basi kukuandalia mazoezi. Hili ni jimu mtazamaji, na ni jimu la Makoreana. Na jamaa wetu unajua vizuri sana kwamba na kwetu Makoreana walikuwaga na ugomvi na yule mzee kwa jina la Kima. Kwa hivyo aliweza kukuingilia. Haya, akafahamishwa unataka kufanya mazoezi, sawa sawa, nenda ukafanya mazoezi, nenda ukafanya mazoezi. Na kumbuka mtazamaji, jamaa wetu ni Muamerika na hii ni gym ya Makoreana. We Vavarai, unanikumbuka? We ndiye yule jamaa ulitutandika.
You know anybody who can?
Nataka yule jamaa mwenye alikuwa amechorwa tattoo ya buibui.
Yes.
Yule sogua. Haya. Acha nikauliza nyanya yangu kama hivyo ndivyo umeniambia. Haya, akachapachapa maraudi, akapata moja kati ya magaidi na ambao aliweza kuvamia wakiwa kwa territory zake Kim. Unaona? Ewe, ni wakati anakuandalia mazoezi. Tan tan tan.
Help me.
Haya, modo. Nataka kuchapwa.
Mondo.
Ndoka kuhuru. Kumwambia sikiza, nataka kujua ni nani na ambaye aliua.
Right here.
Nani aliua? Kim.
Yeah.
Vavarai.
I need to talk to him. Where is he?
Nataka kuongea na yule jamaa mwenye alikuwa na tattoo ya buibui. Vavarai reke ngwĩre tũgũthondeka. Kamwambia sawa sawa.
I want
Nataka kunitandika basi. To make deal. Niwachape mkiwa watatu na uniambie pahali hiyo kadhaa alipo. Haya, hapa kuna masenare kwa jina James Liu. James Liu, mkumbuke kwenye picha kama vile American Ninja 5.
the right
James Liu shasha.
deal.
Okay, walimeka deal. Atandike watatu na akiwaweza watamwambia pahali yule masenare alipo. Nakumbuka mtazamaji, yule masenare jamaa wetu anaulizia ni mwenye alitandikwa, yani mwenye aliuawa na Profesa Toru Tanaka. Haya, akachukua pete yake na akabadilisha. Unaona? Anacheza uisheri. Lakini sasa James Liu alidai namna gani? Huyu gatheko na uirano. Kwa hivyo, wacha nimuonyeshe venye kanaendaga. Basha. Akaanza shasha. Yaani unakuja kwa gym yetu kisha unasema ati unataka kutandika watu watatu. Hey, oka.
See what you got.
Kamu umesema unaweza ukatandika watu watatu, kwa hivyo kuja tuone venye na ambavyo unakaelewa. Huyu sasa mtazamaji ni James Liu. Ala, Santa wewe. Haya. Unaona kuishira nikigudio yaku yenyu moguo. Kumbuka kuna pete fulani mtazamaji anawekaga kwa kidole. Inda, inda, gaye, inda wewe. Haya, toka Santa. James Liu, tiga kuinamirira. Toka.
Mũndũ ũcio na cuma guoko. Ha, goja, goja. Mzee bado ako gagari. James Liu. Ai! Maskini wa Mungu jamaa wetu Jeff Speak Mondo. He, akatazama akaona huyu jamaa manze sio mchezo. Kwa hivyo sasa aliamua kukabiliana naye proper. Cheki. Miss, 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 toka Santa maridadi mingi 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 mingi. Mingi mingi. Ai ado. Kujana msaidie bwana. He. Wewe unatandika rafiki yetu namna gani kubafu? Kuna unatandika rafiki yetu hiyo vita yote mtu mmoja? Maskini wa Mungu aliyekelewa. Oh yeah, Jeff Speakman aliwekelewa vita. Bas, mujigire wega. Inda, nyanya, inda, bas. Niekee vizuri hivyo. Maskini wa Mungu Jeff Speakman. Toka Santa. Inda. Maridadi. Inda gai, oh, ni wana mani unanichapaje kama mimi ni mtoto? Kabua bado. Ha? Hakuna kitu na ambao umepatana nayo Vavarai. Ka fiti. Niĩ ndikwenda rĩngĩ niĩ. Mimi vita kama hiyo sitaki tena. Santa. Ai, we. Ha, mimi nimeenda half time. Mimi we. Kanywele, tulikuwa tumemake a deal. Uniambie pale yule jamaa mwenye kona tattoo ya spider alipo. Ndio eh. Haya, niukumenya. Niukumenya.
We had a deal.
We had a deal.
Crockpit. Where? Crockpit Club. Yeah.
Akamfahamisha kuna klabu fulani inajulikana kama vile club. Club ni club namba hapa bali kwa zinagoga ya Makoreana. Kwa hivyo huko ndiko na ambapo unaweza pata huyo kadhe. Guy, yani mundu no tuhure mbare yothe tu tukiwa watu watatu. Haya, sasa naye Adam anaendelea kufanya uchunguzi mtazamaji huko mtaani. Anataka kujua ni akina nani waliweza kumwangamiza nani? Kim. Sasa alikuingilia kwa hoteli la Makoreana. Unaona? Haya, akakuingilia. Akamwambia Vavarai, nataka kukuuliza maswali. Maswali. Maswali tuko nayo. Tuko na maswali mzuri sana.
Yeah.
Yes, tunapikaga maswali mzuri. Ndio hiyo maswali, ndio hii, ndio hii, ndio hii maswali. We, nakwambia nataka kukuuliza maswali. As in, unijibu maswali. Oh! Nikujibu. Hata nikujibu na kuwaga nimepika. Ndio hii maswali na nikujibu. Ndio hii yote. Tunakuwa tumepika. Ino kali dogo mothi. Elewa, yeye anabonga Kiingereza lakini jamaa ni Mkoreana. Haya, akampatia.
Have a nice day.
Lakini akasikia jamaa anabonga Kizungu. Haya, niko irai. Lakini Makoreana hawatakagi basi kuinterruptiwa na wanapolisi kwa vyovyote vile. Haya, sawa sawa. Adam basi ako na kibarua kigumu kutafuta ati ni nani aliweza kuhusika kwa kifo chake Kima. Kwa hivyo baada ya Kimu kuweza kuuawa hapa bila shaka basi waliweza kuita ibada ya waliowafu. Ibada ya waliowafu ilikuja kufanyika hapa zenye hizi, na kwa hivyo marafiki madugu hapa bila shaka basi na watu wa familia waliweza hapa bila shaka kuweza kujitokeza, ikiwemo babake jamaa wetu Jeff Speakman na brother yake kwa jina Adam. Wote waliweza kuchomoka manake walikuwa na mjua huyu mzee kwa jina la Kima. Unaona? Haya ni ibada ya waliowafu, yani ni maombolezi kuomboleza hapa bila shaka basi kifo chake Kima. Babake Jeff Speakman ako ale zenye hizi. Na kumbuka yeye ndiye ambaye alifukuzaga Jeff Speakman. We, daddy, siwambie sasa Jeff Speakman arudi nyumbani. We. Amenya huyu jamaa venye anakuaga mubaya, ikimwira ũguo ninge. Huh?
Let's get these bastards. Worried that.
Najua naweza nikamwambia hivyo nitandike juu mimi tu ndiye na ambaye niliweza kumfukuza. Haya. Jeff Speakman anakumbuka babake na mabasi aliweza kumfukuza kwao manyumbani. Kwa hivyo atakagi story zozote na babake. Unaona? Hatakagi kukula story na babake. Kwa hivyo babake aliweza kuchomoka stara kama hiyo. Mwanzo anajua vizuri sana kwa maana na hapo kuna kama the fulani kaliweza kuchomoka. Kuliweza kuchomoka mother fulani kwa jina James Hong. Ala, James Hong aliweza kuchomoka. James Hong mwenyewe ndiye huyu.
Well,
Huh? No huyu. We goja.
anywhere.
Nimepata habari ati Kim alikuwa anaishi na kakijana fulani. So nataka uniambie huyo kijana ako wapi? Kumbe ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Unaona? Ni yule kijana kwa jina Jimmy Ho. Lakini kidogo hivi Jimmy Ho alihepa. Unaona? Jimmy Ho alihepa.
Jeff Speakman akafuata huko Rutikando vile vile naye Adam akafuata. Kipiki kilikuja kikapita pahali kama hapa, kikaruka upande wa juu. Jeff kuja kukanyaga, yeye ni mzito, kukanyaga inda. Ah, ni ulimu. Sasa kukanyaga kati ya zile makreti. Ah, akatokomea basi kwa ile koraita. We, ulikuwa unaniambia ati hakuna kijana walikuwa naishi na Mr. Kim? Usionake no. Kamwambia huyu ni chokora wa huku mtaani.
Great, Jeff.
Jeff.
Thanks a lot, bro.
Naelewa Kim alikuwa rafiki yako, lakini unafaa kusaidiana na wanapisi. Ha? Nisaidiane na wanapisi, mtanisaidia aje? Hakuna kitu umefanya. Tiguo turakigeria guteithia. Ndio maana tunajaribu kuchunguza. Sasa ukinisaidia nikamata huyo kipii, at least angetuelezea tuambie ni akina nani walikuwa na bishana na Kim. We, Favarai. Na tutikathie uguo tuhana ta turairana, umenye ndi thigari. Uchunge sana, mimi ni polisi. No ngũrathe kana ngũikie thĩiniĩ. Toka, haya, ũkangoja. Alitoa bunduki. Niko kuratha ũrĩa. Unajua sasa mimi sio brother yako, mimi ni polisi. Nasikia kijana? Mimi sio brother yako, mimi ni abande, naweza nikakupiga risasi, unasikia? Hebu jaribu ugonge abande tena. Naweza nikakunia. Mekasirika sana huku Master Row aliweza kusimama star kama ina akamwona jamaa wetu Jeff Speakman. Master Row alikuwa pamoja na watu kama vile kina Jennifer na wanafunzi wengine, na baba si waliweza kujifunza Kempo pamoja na jamaa wetu Jeff Speakman. Ala, aliweza basi kumchungulia star kama hiyo, na kisha timu basi kila mtu kaweza kuchomoka kwenda shughuli zake. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, jamaa wetu Jeff Speakman aliamua basi kuendelea kuchapa chapa maraundi huku mtaani. Mwanzo anataka kujua ni nani na ambaye aliuangamiza rafiki yake kwa jina la Kima. Na aliweza kufahamishwa hapa mtaani kuna klabu fulani kwa jina Crockpit, pahali na ambapo Makorea na wanakujaga basi kujitumbuiza. Na mtazamaji, nakuaga kama wewe si Mkorea haufai kukuja kwa hiki klabu. Unaona? Haufai kukuja kwa hiki klabu. Sasa wacha jamaa wetu akuingilie. Apate ni wakati watu wanaendelea basi kujidubuiza stara kama hiyo. Sasa watu wanashindwa, haya inaija moyo. Yaani unakuja hapa kwa Makorea na Vavare unasikia sisi tunakulaga nyama za watu. Ha? Cheki venye wanamwangalia. Haya, bwana ni huyu jamaa, Buda. Unakujia nini hapa mazee? Kwani hujui hapa ni wapi? Haya. Ona hapa kuna wakonye, cheki wakonye, mwathani, wakonye kwa ada zenye hizi. Ndiye namba basi anaendelea kuchezea watu muziki, kudansia watu star kama hiyo. Ala, ewe, kuna mamanzo wako hapa wanadhania jamaa wetu amekuja hapa kutafuta msuli, lakini yeye anataka kujua ni nani aliweza kuangamiza Kima. Anataka kujua ni nani bisho aliweza kuangamiza rafiki yake, na akaona hapa kuna keng'ang'i. Wa! Kama wewe sio Mkorea, uingie kwa hii klabu mtu huwaga anatupwa hapo. Hiyo. Mimi sitakagi mchezo kwanza na hiyo kitu. Jeff Speakman atakagi mchezo na crocodile. Ewe. Ala, mziki basi umebamba. Watu wanaenda basi kujinaisha. Ewe, Buda. Unajua hapa ni wapi umekaa mazee? Ewe, mziki umeshika proper. Ni weekendi.
Hey, haven't I seen you somewhere before?
We, unafanya nini hapa? Ha? Unajua hapa mu Amerika hafai kukuta urera unaambia nani? Ha? No urera. Mu Amerika hafai kukuja hapa. Huku ni Amerika. Wewe kubafu, nataka kujua nani aliua Kim. Nani aliua Kim? Ni kidogo hivi. Ah, Mama Sena walichomoka. Vavrai. Mnakuta nani? Santa. Wa Jaffa Speak Mondo. Toka Santa. Kisha maradadi. Mnakuja kuletea, mnaletea, mnaletea, mnaletea nani? Kai, unaita kelea modo humo. Patwa, lakini aligongwa na chupa. Kisha we, nani huyo? Profesa Toru Tanaka akaamua kumuua. Profesa Toru Tanaka akaamua kumuua. Lakini kidogo hivi mtazamaji, kuna jamaa fulani alichomoka kwa giza. Make yo drama yekelia. Kidogo hivi kuna jamaa fulani aliweza kuchomoka kwa giza, akasema we, tupa yeye nje. Unaona?
Kuna mtu fulani aliweza kuchomoka kwa giza na akasema jamaa wetu Jeff Speakman aweze kutupa upande wa nje. Kwa hivyo jamaa wetu Jeff Speakman alichukuliwa stara kama hiyo na kisha tume basi wakaamua kumtupa kule upande wa nje. Ai alele ya. Mwanzo inakuwaga ukiingia kwa ile territory ya wale Makoreana utakipata cha mtemakuni. Haya, jamaa wetu render basi kuomboleza kifo chake Kim, na kuna kitu moja jamaa wetu Jeff Speakman ameapa. Whatever come may, lazima ajue ni nani na ambaye amemwangamiza Kima. Lazima ajue ni nani na ambaye Bishop aliweza kumwangamiza Kima. La, mwanzo Kima alikuwa rafiki yake wa kiti cha kwanza na aweze akakubali basi mtu aweze kuangamiza rafiki yake kisha hatimaye aweze kuchomoka. Lakini kidogo hivi kulichomoka kama mzee fulani kwa jina la James Hong.
We spent.
Kumbuka huyu mzee kwenye picha kama vile Tiger Cruiser. Huyu mzee kwa jina la James Hong.
I want to help.
Kamwambia sikiza. Kima alikuwa rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Tulikuwa marafiki sana. Ona baki twakunya rimwe. Alikuwa rafiki yangu sana. Na mimi niko na hasira sana kuona ati rafiki yangu amekufa. Na juu mimi naweza nikakusaidia. Kuja. Mimi ni mtu na ambaye ni rafiki yake Kimu sana. Kwa hivyo tafadhali ingia ndani. Niko na information za muhimu sana. Haya, jamaa wetu Jeff Speakman kusikia kwamba na kweti kuna mtu naweza kusaidia yeye kujua ni akina nani uliweza kumwangamiza Kima, aliweza faster faster kuweza kujiseti upande wa ndani. La, wakati aliweza kujiseti upande wa ndani hapa barashika basi James Hong akamfahamisha, sikiza.
And now my friend is dead.
Akamwambia rafiki yangu ni kweli amekufa. Alikuwa rafiki yangu sana. Hata nakumbuka wakati mmoja kuna time nilikuwa na kademu, akaniambia nataka ako kademu, nikamwachia juu ni rafiki.
And
Bakito wakunya rimwe, gutemwo twatemwo rimwe. Yani ni rafiki. Kamuuliza sasa, umekuja kunihubiria ama umekuja kuniambia ni nani alimuua Kim?
Anyone of ye may.
Akamwambia sikiza, huku upande wa Korea Town kuna kuwaga na vikosi kadha wa kadha, vikosi na ambavyo basi zinafanya kazi kivyao, yani ni vikosi tofauti tofauti vya kimagaidi.
You know,
Unaona? Na kuna kikosi fulani cha mother fulani kwa jina Sam, ama ukipenda masenari fulani kwa jina Kai. Kai inaaminika ndiye tu mtu na ambaye walikuwaga na ugomvi na Kim.
blood
Kwa hivyo sasa ukitaka kujua ni nani na ambaye aliweza kumwangamiza Kim, enda utafute mother, yani utafute gaidi fulani kwa jina Kai. Kai atakuelekeza pahali na ambapo muuaji alipo. Unaona?
who can bring about justice without.
Kwa hivyo jamaa wetu akajua basa, kama ni kweli Kai alikuwaga na ugomvi na huyu Kim, lazima yeye anajua ni nani aliweza kumwangamiza Kim.
Will you do this thing?
Akamwambia wewe tu ndiye namba basi unaweza ukatusaidia. Mwanzo wale magaidi ni hatari sana. Unaona wameanza kuua wenzetu. Wataenda hivi watuue mpaka waniue mimi. So tafadhali, juu rafiki yako amekufa, usikubali sasa rafiki ya rafiki yako akufe.
Hurt him.
Lazima uue huyo mwenye aliua rafiki yako. Na mimi na suspect kuna masenari fulani kwa jina Kai. Sasa mtazamaji, tazama uone Kai ni nani. Gary Hiroyuki Tagawa. Wa! Wazimu shaitani kwa jina Gary Hiroyuki Tagawa. Huyu sasa ndiye Kai. Akafahamishwa Gary Hiroyuki Tagawa wanakuaga na ugomvi ama alikuaga na ugomvi na Kim. Kwa hivyo huyo tu ndiye ambaye anaweza akakuelezea. Sasa jamaa wetu alikuingilia. Oka kuja hapa. Wewe ndiye uliua. Wewe ndiye ambaye uliua Kim.
Wanna live?
Nani aliua Kim?
A name.
Nataka jina. Nani alikutuma uue Kim? Okay. Nilitumwa na Sam. Oh, Sam Nugui. Lakini mtazamaji uniambie tangu lini Gary Hiroyuki Tagawa akashikwa kwa wakati akapayuka? Chunga sana wewe jamaa wetu.
Very.
Haya, akarudi kwake James Hong akamfahamisha Kai ama Gary Hiroyuki Tagawa amedai kwamba na kweti alilipwa na mzee fulani kwa jina la Saba. James Hong akamwambia bas, hata nilikuwa na suspect. Juu sasa huyo mtu ni tajiri sana. Ni mtu na ambaye ni tajiri sana. Juu ya kuwa ni tajiri, yeye hapa bila shaka basi ni mtu na ambaye anakuwa chini ya ulinzi mkali sana.
He owns it. Everyone there works for him.
The whole top floor is his.
Akafahamishwa na kuwaga na hoteli fulani ara zenyewe hizi.
But
Yeye ndiye mwenye ile hoteli, na kufika pahali na ambapo anapoleaga unahitaji kutumia lift. Unaona? Unahitaji basi kutumia ile lift kufika pale na ambapo Sama anapoleaga. Ni mudhee na bado ni mraguzi wa madawa za kulevya, ako na kikosi kidedri tena zaidi. Kikosi hapa barashaka basi na ambacho kinafanya kazi pamoja na mayakuza. Ala, lakini jamaa wetu Dangamanya, iwe unafanya kazi na mayakuza ama unafanya kazi na manyakuza ama unafanya kazi na mashosho mayakuza, mimi Dangamanya, as far as uliweza kuangamiza rafiki yangu, hakika you gotta pay for it. Kwa hivyo sasa jamaa wetu anataka kuingia kwa territory zake Sama. Anataka kuingia kwa territory zake Sama. Mwanzo lazima Sama aweze kulipa kwa kuua Kima. Unaona? Lazima aweze kulipa kwa kumwangamiza Kim. Kim na babasi alikuwa rafiki yake jamaa wetu Jeff Speakman. Na uchunga kubondwa, haya chunga kubondwa nani? Lakini sasa hapa hawezi akaenda pahali popote. Kidogo hivi ikasimama. He, we. Ngoma kite. Alikuwa amestuka manake alikuwa anaona hapa basi basi kama anaweza akabondwa. Ala, anataka sasa kuingia pale na ambapo Sama anapoleaga. Mwanzo Sama anapoleaga huku upande wa juu. Kijana wetu Jeff Speakman, Jeff Speakman, na nyakati au ni za siku siku. Ala, zikiwa ni zile nyakati za siku siku shusha. Kijana wetu Jeff Speakman anamtaka Sama. Haya, na unasikia mtazamaji, kwa territory zake Sama kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Unaona? Kuna kuwa kumewekwa ulinzi. Akapata moja kati ya magaidi na ambao wanapiga doria ala zenyewe hizi, anasoma gazeti. Na ajabu ni kuwa anasoma gazeti, yani peji ya mazishi. Haya, inaenogo unasoma gazeti zaidi ya mazishi. Kuja hapa. Kwa nini unasoma mazishi? Kai bora ndukanyite oro riu ngũgĩthomaga andũ arĩa makuĩte. Usininyonge hoi Ngai. Kimenipiga geta lakini ni sawa tu. Huyu jamaa alipigwa geta na akaachwa star kama hiyo. Jeff Speakman adangamanya. Anamtaka Sama. Yuamtaka Sama Rich anakuwa Sama na anakuwa amewekewa ulinzi. Sata kisha maridadi wewe kisha wewe, na akawafungia. Ala, mimi sitaki mchezo. Namtaka Sama. Namtaka mdozi wenu. Mwenye alipigwa geta ameboeka star kama hiyo. Aha. Kijana wetu Jeff Speakman. Bas, akasikia hapa kuna wengine wawili wanakuja. Haya, ndiye huyu kijiko moto na mawe baridi. Unaona? Kijiko moto na wakiwa na mawe baridi wako hapa. Haya, we. Kijiko moto. Oi. Kwa nini hapa kuna moshi? Ona wewe no unjirire. Hata wewe pengine uniambie juu hata mimi sijui. Kufika hapo. Haya. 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 Moshi haya ka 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 ku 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 kaba. Kusha maneno. Ulele yayo Jeff Speakman. Jeff Speakman kwa upande wa ndani sasa anamtaka mdozi kamili. La, kwa vile aliweza kukuingilia cheki. Aliweza kudunda upande wa ndani akapata hapa bila shaka basi mzee mwenyewe ndiye huyu wako hapa na familia yake.
Anything happens to me, back before I hit the ground.
Kwa kumuua Kim na mimi nakuua.
If it's money. I don't want your money. You took Kim's life. Now I'm gonna take yours.
Yeah, you took Kim's life and I'm gonna take yours. Lakini mzee alimwambia niue, lakini unafaa kujua sio mimi. Okay, reke ngĩkũrage. Lakini kidogo hivi Jimmy Ho alikuingilia. We, ni Kimani. Huh?
Wait.
Kwa nini unauliza anko, kwa nini unachapa anko yangu bwana? Anko alikuwa marafiki na Kim. Ati marafiki na Kim. Si ndio? We, bodyguard. Sasa mnakuwa wakati mnaleta kiherehere. We, nani alikwambia ati mimi ndiye niliua Kim? Akadai ni mmoja fulani kwa jina Yang.
Young.
A man tells you something, and you invade my home.
Yaani sasa unataka kuniambia mwenda wazimu atoke kwenye ametoka kuambia ati mimi nimeua rafiki yangu. Sasa unataka kuniua? Ngũkĩiguĩte nĩwe ũramũragire.
It's for Young.
Kamwambia sikiza. Kai mwenye alikwambia ati mimi ndiye ambaye niliweza kuua Kim anamfanyia Yang kazi. Kamwambia wewe nugu hii unaleta nugu. Naita nani nugu kipi? Haya. Hata kipi? Sijaribu kuniita kipi wewe. Sasa mzee, yani Sam alimfahamisha jamaa wetu Jeff Speakman. Kai anamfanyia Yang. Yang mtazamaji ni yule hapa barashika basi James Wong.
What will you do now if I let you go?
James Wong alimtumia jamaa wetu. Kwa hivyo Sam alimfahamisha, you were the perfect weapon. Kwa nini? James Wong alitaka uue marafiki, yani alitaka uue watu na ambao wanampatia kompe, na ndio maana alikudanganya kwamba na kwati mimi ndiye ambaye basi niweza kumwangamiza Kim. Sasa Kipi alimwambia no nginya tuthie naye, akamwambia ndio, lazima muandamane na Jimmy Ho. Ke giki akire Kipi. Huyu ni Kipi, mimi hakuna pali naenda naye. Lakini sikiza mtazamaji, Jimmy Ho akijijaza akidai kwamba na kwati yeye ni mundu mlu, asijaribu kuitwa Kipi. Jamaa tulipata jamaa mwenye amepiga geta. Maka inaongo nyingi gogu amani. Haya, sawa sawa. Haya, sasa wameshajua ukweli wa maneno. James Hong ndiye na ambaye alitumana Kim aweze kuuawa. Unaona? Binababisha aliweza kutumana Kim aweze kuuawa. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman ameshajua ukweli wa maneno, na sasa hapa bila shaka basi ameapa kumwangamiza huyu James Hong.
You want?
Lakini akaonywa na kijana, akafahamishwa James Hong anakuwaga na bodyguard kwa jina la Professor Toru Tanaka.
Pacific Rim.
I know, I've seen you run. Hey.
Na tafadhali kijana, umenye wewe Kipi. Haya, hata Kipi ihene iria cieroru, naigua.
Young.
Mimi ni mtu mzima, usijaribu kuniita Kipi. Akamwambia sasa unafaa kuniita, ha? Unafaa kuniita partner. Mimi ni partner.
Koreatown's Hero Pong Hero. The mystery man. Nobody even knows where he lives. The only place for sure I know he goes every day is his bank.
Ya, akafahamishwa kuna mtu ambaye anajua pahali na ambapo James Wong huwaga anapolea.
His body.
Na akamwambia kuna bodyguard yake James Wong, maga aigana kelimu.
Villa.
Anatoshana kama kijitu. Unajua ni dakika yote anaweza akakufinya finya akuue.
What?
Sasa wewe umekuja hapa kuniambia stories za bodyguard ama unanipeleka pahali na ambapo James Wong anapoleaga?
Okay.
Kijana akadai najua territory za magaidi wake James Wong, lakini sijui pahali na ambapo James Wong mwenyewe anapoleaga. Haya, wakaamua kuandamana basi na jamaa wetu Jeff Speakman.
Remind me of
Huyu Jimmy Ho anakuaga kipi? Sasa wacha ulizwe.
when I was 10.
We, Vavarai, mamako ako wapi? Mukuru ni akuire, urenda kumuriukia? Ha? Kamwambia hapana, hata mimi mamangu alikufa, kwa hivyo ni vizuri at least nikijua kwamba nakutia una wazazi.
Talk to some.
Akaambiwa sasa kuna polisi fulani nataka twende tukaongee na yeye. Oh! Ha, niyo gari ya polisi.
My brother.
Akaambiwa ndio. Kuna polisi fulani na ambaye ni brother yangu. Ai bado, ai Vavarai, tufanye kitu kingine lakini tusiende kuongea mambo na polisi.
I didn't.
Akaambiwa sikiza.
He does.
Kumkamata huyu James Wong tunahitaji kuambia wanapolisi kwamba na koti Professor Toru Tanaka ndiye na ambaye alimwangamiza Kim. Unaona? Tusijaribu kutaja James Wong. Tuambie wanapolisi kwamba na koti tumeshajua muuaji na muuaji ni Professor Toru Tanaka. Wanapolisi watafuata Professor Toru Tanaka. Na juu kila pahali na ambapo Professor Toru Tanaka anaendaga wanakuaga na James Wong. Sisi, yani James Hong, na sisi tutafuata kisha timu tumkamate James Hong na kisha timu basi tuweze kumwangamiza. Hiyo ndio plani sasa. Unaona? Hiyo ndio plani.
Maybe you're not as dumb as you.
Sasa kijana akamuuliza, leo ule, unataka kutumia wanapolisi wende udanganya wanapolisi? Basi wameshasikizana. Ala, kwa hivyo bila kupoteza wakati jamaa wetu aliweza kumuita Adam. Kumbuka Adam ni brother yake.
Good.
Adam ni mwanapolisi na kwa hivyo aliweza kuitwa na jamaa wetu Jeff Speakman. Na Jeff Speakman akamfahamisha already tayari tumeshajua muuaji ni nani, na muuaji ni huyu gaidi kwa jina Professor Toru Tanaka. Unaona? Wameshajua muuaji na kwa hivyo walikuja kumgojea Professor Toru Tanaka pali kama hapa.
Yeah.
Walikuja kumgoja Professor Toru Tanaka pale kama hapa. Ala.
You know when you wanted to do this alone? By yourself?
Lakini brother yake anamuuliza kwa nini sasa unadharau serikali? Serikali ndio inafaa kuwa ikichunguza kifo chake James, yani Kim. Kwa nini unasaidia serikali kazi? Unajua tunaweza tukakukamata na tukuweke ndani kwa makosa ya kusaidia serikali kazi. Hiyo kwanza inakuwaga makosa baya sana. No tukunyite baba ito gũikie thĩiniĩ. Unawezaje saidia serikali kufanya kazi yake?
Together.
Ucio nĩ ũira no. Kiriji wewe ni brother yangu, sina ubaya na wewe, cause all in all wewe ni brother yangu.
Sasa wamebonga, wamesahau Profesa Turu. We, yule yule atuletha. Bas, wameona dinga lake Profesa Toru Tanaka. Ala, na Adam ameweza kuitisha mwanapolisi na akawafahamisha wakae standby. Mwanzo Profesa Toru Tanaka lazima aweze kukamatwa.
Head up the drive.
Na jamaa wetu anajua vizuri sana kwa maana kwetu Profesa Toru Tanaka anakuwa personal bodyguard wake James Hong. Na kila pahali na ambapo James Hong anaelekea lazima waweze kuandamana na Profesa Toru Tanaka. Kwa hivyo yeye anataka hapa bila shaka basi kutumia wanapolisi wamfuate Profesa Toru Tanaka na yeye mkamate James Hong.
What I tell you, you stay down there.
Haya, kuchomoka na zenye hizi lazima basi uweze kulipia parking. Unaona? Lazima uache umelipia parking mshahara kama hiyo. Sasa hapa mbele yao kuna mama fulani anajikokota.
Are we there yet?
No.
Hapa kuna mama fulani anajikokota. Profesa Toru Tanaka na yeye faster faster akaweka macoins kidogo hivi, mkebe ya mama ikaaguka. Gai inekatumia gaka. Huyu sasa mama anafanya pole pole. Wacha Adam aambie mama atoke mbele cheki. Na ndiye huyo Profesa Toru Tanaka ako karibu kuchomoka. Mama anakota, we mutumia, fanya haraka. Nogo, bia ici ciara ni ukona ingĩ. Saitan. Haya, sawa sawa. Profesa Toru Tanaka, yani yule mama akachomoka. Hawa na wao wakafika. Ala, wakafika stara kama hiyo. Jamaa wetu kamtazama Profesa. Guy. Guy. Huyu tutamshika namna gani? Sasa yule achomoka na gazeti. Ai, profesa kuangalia kashindwa. Ino gazeti ina tumaithori. Ni gazeti ya aina gani? Profesa Toru Tanaka kajua anafuatwa kitanzi shasha. Ala, ikawa ni kitanzi mwanzo sasa already tayari Profesa Toru Tanaka ameshajua kwamba na kuatibisha anafuatwa. Wanapolisi wakamwagika kama mvua.
Switching your control.
Wanapolisi wote wakaitwa na wakafahamishwa sasa lazima tukae steady by. Mwanzo huyu ni Profesa Toru Tanaka na kumkamata it is not a piece of cake. Mwanyita munyite walika lyanyu. Mnashika mshike nani walika yenu? Profesa Toru Tanaka anashindwa sana. Hao wanapolisi wanataka kukamata wakamate nani? Makona zingine dedri dedri cheki. Dede dede. Kijana ndiye na mabasi anafurahia. Jimmy Hong. Jimmy Ho ndiye bishi na ambaye anafurahia kuona venye magari zinafuatana. Wana polisi dede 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 dede. Ewe! Ala! Wanakamata kona zingine za kuja na kuchomoka. Afuatwe Profesa Toru Tanaka. Profesa Toru Tanaka aweze kufuatwa bana. Chunga chunga. Ewe! Fasta fasta. Bas, akapita ruti kando. Wanapolisi na wao wako na yeye bumper to bumper. Lakini mwanapolisi moja anafuata kwa ukaribu na ajichunge. Kuna mwanapolisi moja mtazamaji ako bumper. Ai, avande, mimi niko bumper to bumper. Oh, uko bumper to bumper. Mwanapolisi ai, avande, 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 nimetupwa kwa mtu. Huyu jamaa ako na madharau. Mwanapolisi moja wekwa kando shtora kama hiyo na Profesa Toru Tanaka akaendelea kuumelia. Profesa Toru Tanaka bado anahepa bana. Lakini Adam yuko na yeye bumper to bumper. Jeffers Peak Mondo vile vile. Hapa kuna mama fulani anaangalia, watu wamepaka magari vibaya. Wacha sasa anaangalia wenye wamepaka magari. Aya wewe kilimo kwenda kuchomoka tena. Aya. Dinga Rosma control. Wana please wakaruzi ma control shar kama hiyo. Mwanzo mama ama wa confuse kisha jitu likaamua kuchomoka. Hapa napo kuna jamaa okay, kuja kuja kuja. Profesa Toru Tanaka akachomoka. Aish. Wana polisi wakaweka road block. Sasa Profesa Toru Tanaka alitegwa, cheki, piga maziki za dinga likategwa. Asante sana. Sasa dinga moja ikakuja ikalalia yake Profesa Toru Tanaka. Unaona? Hapo tu ndipo Profesa Toru Tanaka anaweza akatokea. Okay. Abande kibutanui ndio abande kibuto. Unaona namna gani? Naona hapa kuna ndinga inatingika tingika, inatingika tingika. Kumbe Profesa Toru Tanaka aliinua lile dinga akalirusha kando. Okay, bas. Profesa, yani abande nataka sasa uite jeshi yote, ita jeshi juu sasa hapa tumeisha. Profesa Toru Tanaka akashuka. Okay. Wewe kijana, kwa nini umenona kuliko serikali? Kwa nini umenona hivyo kuliko serikali? Hebu weka mikono juu tukukamue.
Weka mikono juu tukukamue hiyo mafuta. Hiyo ni mafuta ya serikali. Nyinyi wana polisi mchunge. Mchunge. Okay, hii inaonekana sasa tutakamua hii mafuta. Juu hii ni mafuta ya serikali. Basi kaa vizuri tukamue hii mafuta. Wana polisi waligongwa. Cheki. Mwanzo Profesa Toru Tanaka ni kelimu. Anaona amezingirwa hivi vyote, lakini bado anapepeta wana polisi. Kamata. Ai, abande, si nikwambia tu. Hii mtu ni mshenzi. Ndiye huyu profesa. Na jamaa wetu anajua kwamba na kwa James Hong ako hapo upande wa ndani, kwa hivyo anamtaka James Hong. Unaona? Lakini kufungua alipata James Hong hakuwa kwa dinga. Unaona? Hakuwa kwa dinga. Okay. Kijana, nataka nikuambia hapa niko na shock. Unasikia? Niko na shock, nitakupiga shock. Lakini kupiga shock. Profesa Toru Tanaka nikatoka huko. Nika nini yako? Oh shit. Piga shock. Ingine kubwa. Aje. Ayo imeniweza. Lakini nikawashika mngeona moto. Hai, abande. Wacha mimi nitoroke niende nikaambie mamangu. Hai, hii kazi imekuwa ngumu.
All right, have the paramedics take a look at this.
Okay, sasa tumekamata huyu muuaji, kwa hivyo sasa serikali tumefurahia sana. We, Vavarai, kuna kitu nataka kukwambia. Kamwambia hapana. Eh? Bas. Tumekamata muuaji. Najua unataka kuniambia unataka kumuua. Lakini sasa ako chini ya wanapolisi, kwa hivyo lazima tuweze kumkamata na tuweze kumpeleka kotini mara moja. Haya, wakamkamata Profesa Toru Tanaka. Sasa mwanapolisi mwenzake Adam alikuja kumuuliza, "We, nilisikia ati ulitandika huyu jamaa." Urauga ati na ndimuhurire mbara ĩtarathira. Profesa akajisikia, wahura wahura huu. Ukatandika ukatandika nani? Makosa. Profesa Toru Tanaka. Gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Alalayaye. Dinga likarufatana star kama hiyo. Ai, Profesa Toru Tanaka kuchomoka. Hajui kufungua mlango mtazamaji, cheki. Profesa Toru Tanaka. Aka. Mwanyita munyite wa rika rĩanyu. Mnashika mshike nani wa rika yenu? Akachomoka vizuri Profesa Toru Tanaka. Yeye ni mzee hanaga bio. Akafunga mlango. Alalayaye. Asante sana. Anataka sasa kukata hizi pingu. Unaona? Anataka kukata pingu. Hana ubaya na wanapolisi. Ukakimwana kuja hapa. Hii tabia ya kushikashika mzee ni tabia mbaya sana. Haya, akachomoa na kisha hatimaye basi akapiga zile pingu risasi. Eni kao takau. Na mufikirie sana venye tutakaanisha na mimi. Aka eni mzee wa janta. Yes, yeah. Na akachomoka Profesa Toru Tanaka ni kelimu. Alichomoka star kama hiyo. Sasa baada ya Adam kuweza kutandikwa na Profesa Toru Tanaka, alikuja kuletwa pale hospitalini na jamaa wetu Jeff Speakman.
Hey.
We Adam, unajisikia aje? We, mimi hata sijisikii. Hiyo kitu ya kujisikia haiko, imegongo ikatoka. Unataka kuniambia ulitandikwa sana? We, Vafarai, huyo mtu gumi yake inakaa kama gifoi. Gumi moja tu inakaa kama gifoi bwana. Haya, sawa sawa basi jamaa wetu aliweza kusikiza hapa basi brother yake kwa jina Adam na akamfahamisha Adam, wacha tu nikufahamishe ukweli wa maneno. Profesa Toru Tanaka anamfanyia James Hong kazi. Unaona? Anamfanyia James Hong kazi na mimi nilikuwa nataka nikutumie wewe ukamate Profesa Toru Tanaka na mimi niweze kukabiliana na James Hong. Lakini kwa bahati mbaya basi ikawa James Hong hako hapa ndani ya lile dinga, kwa hivyo hatukuweza kumpata.
I didn't want anything to happen to you, Adam.
Sikuwa nataka basi uweze kuumia mwanzo. After all, wewe ni bradhangu licha na kwa wewe ni mwanapolisi, wewe ni bradhangu mdogo. Ule unaniambia mimi ni bradhako mdogo wakati nimegongwa?
Fam.
Kamwambia usijali, hii ni kawaida ya wanaume. Kawaida ya mwanaume na wewe hujagongwa. Ingekuwa ni kawaida ya mwanaume kama pia wewe umegongwa. Lakini sasa mimi nimetandikwa nikuwa peke yangu bwana. Kamwambia Vafarai, watu kama hao hatuwezi tukawakamata, tunahitaji ujuzi wa mtu kama wewe. Kwa hivyo jua venye na ambavyo utakabiliana na huyu gaidi kwa jina James Hong.
He looks up to you.
Ikiwemo basi huyu Profesa Toru Tanaka.
Yeah.
Na akafahamishwa wakati mwingine juu sasa Profesa Toru Tanaka ameharibika, wakati mwingine ukiwaipata nafasi ya kumuua, tafadhali Muue, sitawahi taka kupatana na yeye pahali kwingine. Mwanzo huyu jamani hatari kubwa. Huyo gadhe manze ni moto wa kuotea mbali. Kwa hivyo wakati wote basi ukiweza kupatana na yeye, naomba tafadhali uweze kumuua.
You can never come back.
Uko Adam anamwambia tuwahi fikiria kwamba na kweti hautawahi rudi tena. Mwanzo ulienda na ukaenda na ukaenda. Sasa jamaa wetu Jeff Speakman wakati anachomoka alikuja kupatana na babake. Unaona? Alipatana na babake. Hey, Morio. Hey, ni miaka mingi brother.
So, how is...
Adam ako aje? Akamwambia mtoto wako ako sawa. Mtoto wako ako sawa? Lakini juu mimi ni mtoto wa nyeje, kethia.
Go.
Si ulinifukuza? Wacha mimi niende. Babake angetaka sana basi jamaa wetu Jeff Speakman aweze kurudi manyumbani, lakini Jeff Speakman yani wakati tu aliweza kufukuzwa aliapa kwa maana kwati hatawahi rudi manyumbani.
We go eat.
Nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukuje kumpata Gary Hiroyuki Tagawa. Gary Hiroyuki Tagawa alikuja akadai kwamba na kweti kuna madawa zao za kulevya ziko upande wa San Pedro na wanafaa hapa barashika basi kuzichomoa, manake James Hong anataka kuelekea upande wa North Korea, yani South Korea. Kwa hivyo sasa, mtazamaji, magaidi wamejipanga nyakati za usiku usiku kwa warehouse fulani upande wa San Pedro, wataweza kutoa madawa zao za kulevya na kisha time basi mdozi aweze kuelekea upande wa South Korea. Na kijana wetu Jimmy Ho akasikiza kila kitu. Unaona? Jimmy Ho alikuwa zinyo hizi na akasikia kila kitu na ambacho kina Gary Hiroyuki Tagawa wameweza kuchora shasha. Ala! Kwa hivyo bila kupoteza wakati, yule kijana kwa jina Jimmy Ho aliamua kuja kumweleza ya jamaa wetu zile ripoti zote.
Let's do it.
Kamwambia Vavari, unaona sasa mimi ni mercenary. Mimi ni spy, mimi ndiye ambaye naenda kusikiza kila kitu. Hatimaye kamweleza jamaa wetu Jeff Speakman kwamba na kweti magaidi nyakati za usiku usiku wameapa kutoa madawa zao za kulevya na ambazo ziko hapo upande wa San Pedro, manake James Hong anaelekea upande wa South Korea. Kamwambia rĩu babara iri nĩtũingĩre kũrĩa tũmaringe 1 2 1 2 mwĩnau ĩ niĩ nawe arũme erĩ. Wanaume wawili. Akaambiwa hapana, wewe bado ni gaioni, wewe bado ni gaioni, yani wewe bado ni kipii, na vita ya wanaume haufai kuwa unapigana.
Night. You stay at the hotel.
Wewe utakaa kwa hoteli. Ai, mani ndũngĩnjĩra njikare hoteli ndutĩte wĩra ũcio wothe. Kamwambia hapana, wewe utakaa kwa hoteli, wacha mimi nikabidhiane na hawa magaidi wake James Hong.
You get up.
Waliangamiza Kim and they gotta pay for that man.
Me.
Kabla na uchunge sana Professor Toru Tanaka ndiye tisho. Uchunge sana kupatana na Professor Toru Tanaka, mwanzo huyo ndiye mbaya. Kwa hivyo nyakati za usiku siku, jamaa wetu Jeff Speakman alikuja kujitayarisha shasha. Ala, aish, akachomoa daga. Wa, hiyo inaitagwa Kaigagio Express. Kisha akatoa hapa bila shaka basi viboko zake na ambazo basi anapenda sana kuzitumia. Unaona? Ewe, daga fasta fasta akazisunda star kama hiyo. Ala, anaelekea kwa territory za majangri na anajua vizuri tena zaidi wana magaidi wanakuwaga wamejihami na mabunduki, lakini ajabu ni kuwa amebeba viboko na visu. Cheki Jeff Speakman, Jeff Speakman Bash. Nyakati za usiku usiku, pahali na ambapo magaidi wameapa hapa bila shaka basi kutoa madawa zao za kulevya na ambazo wameficha. Hapa kuna ukuta, hapa kuna fence, ataruka namna gani? Lakini alikumbuka anajua sana basi kuruka nyuta kama hizi. Kwa hivyo alitafuta hapa bila shaka basi kimti, na hapa kuna soja. Sasa soja aliona mtu ameruka fence, akakuja kwa territory zao. Aka hai hagi ya bandu umeruka vizuri. Hai hai, hebu rudia tena. Washokere soguo. Na niambia nirudie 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 kitu gani? Bash. James Hong wako hapa na Gary Hiroyuki Tagawa. Gary Hiroyuki Tagawa ni masenelo wake huyu James Wong, yani James Hong. Lakini jamaa wetu Jeff Speakman ako area. Wewe Jeff, yani wewe James Hong, kabla uweze kuchomoka ardhi hizi, hakika lazima ulipe kwa kumwangamiza Kima.
Sasa tazama pahali na ambapo magaidi mtazamaji wanakuja kuweka zile madawa zao za kulevya. Mwanzo wako na madawa mengi tena zaidi za kulevya na ambazo wanafaa kuzisafirisha kuzitoa hapa kuzipeleka upande wa South Korea. Lakini amesha kuingilia jamaa wetu Jeff Speakman. Na sasa mtazamaji, ufanye makosa umuone ama upitie pahali yako. Tentereren unapitia kwenye niko kwa nini? Kai, Vavrai, sina ubaya, sina ubaya. Hapana, hauna ubaya ndio sikatai, lakini umepitia pahali nimekaa. Kai oye, sasa unaniua juu ya kupitia pahali huko, siku anajua uko hapo. Ndukamakene wamenya leo. Sasa umejua. Kidogo hivi Mutiso alimuona. Mutiso aliona jamaa wetu Jeff Speakman. Cheki. Aha. We. Nato gutabia, unatabia, unatabia, unatabia. Nani? Nani? Mutiso. Hai, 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 wacha nikae. Mokomano. Aya, ya, Mokomano yakadungwa mguu. Kai, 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 kai. Njoroge thubu. Njoroge thubu. Huh? Sasa Mokomano aliamua kumvamia jamaa wetu, akatolewa daga kisha ikatumwa kuua mwenzake, kisha ile daga ikarudi. Kai oyema. Toka, asante sana Mokomano, ikuisha maneno. Ala, munaletea nani kinyoriro? Mimi naitwa Jaffa Speak Mondo and Mida Angamanya. Alikuja hapa akapata Kamau Njuĩrĩ wakiwa hapa bila shaka na Duncan Kagia. Haya, we Kamau Njuĩrĩ, oi. Ineja moyo bas. Toka Santa Maridadi. Njoroge thubu. Njoroge thubu. Kanua. Mwaneki kanua. Kai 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 kai. Toka. Ai, fafara acha kunitandika hivyo. Anakuwaga mdedri sana zaidi wakati na ambapo anatumia zile viboko zake. Jamaa wetu Jaffa Speakman. Why? Aisha. Why? Na hizi huwaga hatupi. Hizi viboko zake huwaga hatupi abada. Akazisunda star kama hiyo na kisha sasa kama kupita upande wa ndani mambo mdogo mdogo. Lakini kidogo hivi, huyu alipiga marasasi Gari Hiroyuki Tagawa akajua kumekujwa. We, wakati wa kuua mtu umefika.
We are prepared.
Wakati wa kuua mtu umefika. Mwanzo magaidi walijua vizuri sana jamaa wetu atakuingilia. Sasa cheki huyu venye na ambavyo alizubaishwa. Cheki. Akasimama huyu akapiga marisasi, jamaa wetu akatupa daga, cheki, akarusha kisu cha kwanza, akazubaisha gaidi. Gaidi kuangalia yenye merushwa, akatumiwa ingine. Gai oye, wahenereria kaundu kawa na mali. Pigwa daga kuwekwa kando na jamaa wetu Jaffa Speakman. Ala, mtaniambia kwa nini mkamwangamiza Kima? Kwa makosa ya kumtambaliza Kima, hakika you guys you gonna pay for it. Aha, na uchunge sana manake Gari Hiroyuki Tagawa yuko aura zenye hizi. Chunga manake sasa hapa barishika basi kuna masenari, kuna mamuruki kwa jina Gari Hiroyuki Tagawa.
Are you faster than a speeding bullet?
Gari Hiroyuki Tagawa alichomoka. Yes. Umekamwe bas. James Hong akamwambia sikiza. Tulijua vizuri sana yule kijana alikuwa kwa territory zetu na alikuwa anasikiza. Ndio maana tukasema kwamba na tutakuwa hapa juu tulijua utakuja. Tulikuwa tunataka ukuje tukuue. Yes. Oe, hapa sasa kuna mtu wa rika yako. Ukaimurwire na haha, kujeni mupiganiane na hapa. Mimi ni mzee, sihitaji kuona vita ya vijana. Toka Ardari bas. Alimwanza shusha. Haya, James Hong kuguzwa akatoroka. Na uchunge manake sasa huyu ni Gari Hiroyuki Tagawa. Huyu ni Gari Hiroyuki Tagawa. Kuna mtu anakuingilia na bota. Toka Gari Hiroyuki kitu gani gai. Ai, nini ngwe tukuithianie. Mimi nitajifanya nimekufa. Lakini anakuingilia na bota. Professor Toru Tanaka. Gari Hiroyuki na yeye. Unajifanya hujakufa. Toka kisha toka. Nidakua, nidetekira, nimekubali kukufa. Nimekubali kukufa. Bas kamove. Ukaangamiza Kim. Eh? Ukaua Kim. Manake Kim alikataa kukuwekea madawa zako za kulevya, ukamuua. Makai no twarie. Eh? Athuri ni kwaria makaiguithania. Patwa.
Who said that?
Kwa nini unasema ati tunaweza tukabonga? Mnabonga?
Chunga sana manake sasa jitu ndilo hili Profesa Toru Tanaka. Kwa makosa ya kumwangamiza Kim, sasa unakufa. Gai, oria, jiguira tha, jiguira tha brother. Unaona bado mimi ni mzee, tafadhali naomba unihurumie. Sasa jamaa wetu aliamua mwenyewe kumwachilia huyu James Hong akamatwe na wanapolisi. Unaona? Akamatwe na wanapolisi, akamwambia nataka sana kukuua. Ni venye tu nimepromise brother nitamsaidia kwenye hii kesi. Ni venye tu nimepromise brother. Bash. Huyu alikuja gai, ucio na mdozi wako nyitite kara manga ni ugupenda. Basha. Jamaa wetu akaona hapa kuna makamba, lakini kamuthe kalitoa kisu kakamdunga. Jamaa huyu na nyama nyumu, sio nyama. Zile miti zake za kupigana ndizo hizo. Ngai, na nĩngũrigagwo kaĩ wĩna nyama nyũmũ atĩa? Ũkaha. Bas, aliamua Ngai, oi, sorry, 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 oya. Lakini right on time, Professor Toru Tanaka. Professor Toru Tanaka akachomoka. Ai, walalayaye. Miss toka kai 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 kai. Hiyo ni dodi, hiyo ni dodi moja. Oka kuja hapa kijana, ha? Unatandika mzee rushwa sana rua. He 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 he. Wa mzee unapiga aje? Wapi? Hakihisi chochote. Jitu halihisi chochote. Nikiureka riu. Ai, we ado. Ai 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 ai. Vita kama hii inachiagwa jeshi. Hakuna jeshi. Si wewe ndio ulikuja hapa. Wewe ndio ulikuja hapa ukasema unataka vita. Bas. Amuka pigana kiume. Unaniambia nipigane kiume na wewe ni jitu. Kuja sasa. Wapi? Sasa jamaa wetu alicheki akaona huyu nitamtendeka, yani nitampepeta na ujanja. Lakini akigongwa moja. Ai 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 ai. Akaamua kumfinya. Wala la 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 la. Toka. Asanta. Maridadi. Toka. Woi, maskini wa Mungu Jeff Speakman. Jitu likachukua mnyororo. Haya. Miss Kilimo. Yani haya. Hey, wewe. Chunga kumalizwa bana. Chunga kumalizwa. Profesa Toru Tanaka ametoka na wazimu. Profesa Toru Tanaka ametoka na wazimu sasa. Ai ah. Akamnyonga Profesa Toru Tanaka. Bas, akaanza kumpepeta na ule mnyororo. Lakini alikamatwa akago gai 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 gai. Akatoa maua. Maua ina maana rest in peace. Jamaa wetu akatazama, akakumbuka Kim wakati na ambapo aliweza kuuawa, aliuawa na mtu ambaye alikuwa na zile maua. Bas akabadilisha ile pete yake. Jitu nalo likachomoa mshipi na ambao uko na daga, bila kusahau the perfect weapon ikiwa mission kwenye kipindi cha Lala Salama. Kijana, toka! Unaita kijana ni kijana wa mama yako, unaita nike mwanake anyuko uleta. Ni kijana wa mama, na uchunge sana huo mshipi uko na daga. Haya, haya, chunga kurushiwa. Akachomoka. Ai, ukamgoruza kidogo. Oh, basi wacha na mimi nirushe. Ang ang ang. We, taida wewe. Wacha hiyo mchezo wewe. Kumbe hapa kuna mtungi wa gas. Sasa huyu kuvuruta ile gas ikachomoka. Unaona? Jamaa wetu akaona hapa kuna mnyororo. Kwa hivyo akakimbilia kale ka mnyororo kisha akagongesha. Kugongesha kakatoa dhade. Zile dhade kumixiana hapa bila shaka basi na mafuta ya huyu jamaa plus ile kemikali. Ikawaka moto. Kai we, sasa hii ni mchezo aina gani unacheza? Na uchomoke manake hapa kutalipuka. Hapa kutalipuka. Mafuta ya huyu jamaa ikawasha moto kubwa. Kuwasha moto kubwa kukalipuka. Mafuta yake Profesa Toru Tanaka ikawasha moto kubwa kukalipuka baya mbovu. Fua! Profesa Toru Tanaka, cheki. Hii yote mtazamaji ni mafuta mpaka moto imekataa kuisha. Why? Yaitwa Profesa Toru Tanaka. Profesa Toru Tanaka kuisha maneno. Sasa wanapolisi na wao walikuja wote wakati na ambapo kibarua kimeweza kufanywa na jamaa wetu Jeff Speakman na akaweza kumaliza. Na akambeba James Hong star kama hiyo na gunia. Unaona? Alimbeba. Wewe kipi unaenda wapi? Unajua hii ni mambo ya serikali. We. Favarai, asante sana kwa kuua James Hong. Lakini kidogo hivi kijana kuona James Hong bado hajakufa. Kamuuliza, kwani wewe ni rafiki wa aina gani? Ulifaa kuua huyu jamaa. Kamwambia hapana.
Babangu alinifukuzaga nyumbani kwa kushindwa kucontrol hasira zangu. Sasa nimemprufia kwamba kweti nimeweza kucontrol hasira zangu. Kwa hivyo moja kwa moja aliweza kurudi hadi pale kwa ile shule yao ya Kempo, akampata Jennifer. Ai, Jennifer naye anaangusha kismailo. Unaona? Anaangusha kismailo stara kama hiyo mwanzo. Sasa anajua jamaa wake amerudi manyumbani, mwanzo wamekuwa marafiki tangu utotoni wao. Unaona? Hatimaye basi aliweza kukuingilia kwake Master Ro. Master Ro inababisha aliweza kumfunza jamaa wetu Jeff Speakman ile technique ya Kempo. Ala, akakuingilia na akamfahamisha sasa, mimi nataka tukae na nyinyi tuweze kufanya mazoezi pamoja, tuweze kufunza watu Kempo pamoja. Jeff Speakman, mission accomplished. Ameweza kumwona kando yule gaidi aliweza kumwangamiza rafiki yake kwa jina la Kima na akarudi manyumbani, na hatimaye basi hapa barashika basi akaendelea kufanya mazoezi ya Kempo. Jeff Speakman, mission accomplished, na picha letu The Perfect Weapon, dakika ni za mwisho mwisho. Akuubishini wako Mansa Rector DJ Gold Ama Studio.
All that I can give. When I see him move, like a rebel.